Wa wamama aliyevunjika wasikie sauti ya kumtumikia Mungu.
Hear the voice of serving God. Samuel will hear God.
Samueli atamsikia Mungu,
Not only once, twice, but thrice.
sio mara moja pili, lakini mara tatu.
In the Bible,
Katika Biblia,
in the book of Psalms chapter 42,
katika Zaburi 42 kuanzia mstari wake wa kwanza.
from verse 1, Psalms chapter 142 from verse 1.
Zaburi ni 142 kuanzia mstari wake wa kwanza.
This man, the psalmist,
Huyu mwandishi wa Zaburi
reached a point
alifika mahali
and saw and felt
na
akahimizika
akahimizika,
that no matter how I pray,
sio vile ambavyo nitakavyoomba
no matter the communication,
ama vile ambavyo ninavyounganika,
I need to get desperate.
lazima nipate tamanio.
And the Bible says, I cried aloud to the Lord.
Na Biblia inasema, na kwa sauti yangu nitamlilia Bwana.
I said Psalms 42, not 142, 42 from verse 1. The Bible says, he entered into desperation.
Biblia inasema akaingia katika kutamani na akasema,
And he said, as the deer pants for streams of water,
kama ayala aionavyo shauku mito ya maji,
so my soul pants for you,
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku.
my God.
Ee Mungu,
There is a point we will reach
kuna mahali tutafika
until we break in desire,
mpaka tuvunjike katika matamanio,
until we desperate yearns for God,
mpaka kwa kutamani tumtafute Mungu,
until we release the commonship of believership,
mpaka tuachilie uzoelefu wa Mkristo,
until we destroy the alive man in us who blocks the movement of God.
mpaka tuharibu mtu aliye ndani yetu aliyepinga mtembeo wa Mungu.
Because in desperation, a man of ego cannot live in us.
Kwa sababu ya kutamani. Mtu wa kutamani hawezi ishi ndani yetu.
In desperation, the man of pride dies.
Katika kutamani, mtu wa maringo ama anakufa.
In desperation,
Katika matamanio,
the man of ego dies.
mtu wa kutamani mambo hufa,
The man of pride is destroyed.
mtu wa malingo afe.
Because that is the beginning of seeing God.
Huo ndo mwanzo wa kumuona Mungu.
And that is the point that David entered.
Na hapo ndipo Daudi alipofika na akasema,
And he said, as a dying gazelle,
kama ayala,
as a dying deer
kama ayala
pants for the streams of water,
anayetamani mito ya maji,
that is how my heart pants for you, Lord.
hivyo ndivyo moyo wangu unavyokutamani.
When we reach to a point where we see death
Wakati tutafika mahali, wakati tutaona kifo
in the absence of God,
katika Mungu na Mungu hayupo,
that is what desire means.
hapo ndipo matamanio inasema.
Desire,
Matamanio
it is to see death
ni kuona kifo
when God is not involved.
wakati Mungu haja ama hujamuhusisha Mungu.
Rĩrĩa ũkera Ngai,
Wakati utamwambia Mungu, usipokuja juu ya hii kitu nitafa.
waga gũka ũndũ-inĩ ũyũ, no ngũkua. That is desperation.
Hiyo ndio matamanio.
God cannot come when we are in the comfort of our circumstances.
Mungu hawezi kuja wakati tumetulia katika hali zetu.
And that is what Isaac told Esau.
Na hivyo ndivyo Isaka alimwambia Esau,
That time you'll get tired of your brother Jacob.
wakati utakapochokeshwa na ndugu yako,
When you'll be desperate for freedom,
wakati utatamani kuwekwa huru,
you will flee yourself from him.
utajinasua mikononi mwake.
There are people in this place.
Kuna watu katika mahali hapa,
Until you get into desperate desire about your situation,
mpaka ufike mahali pa kutamania katika hali yako,
you will never encounter a movement.
hautaupata mtembeo
O nginya rĩrĩa ũkanoga.
Mpaka wakati utachoka.
And the Bible says David was tired.
Biblia inasema Daudi alikuwa amechoka,
And he entered into the desperate desireship.
akaingia katika hali ya kutamani.
The Bible continues to say, verse 2.
Biblia ikaendelea kusema mstari wa pili,
My soul thirsts for God,
nafsi yangu inamwonea kiu Mungu,
for the living God.
Mungu aliye hai.
When can I go and meet with God?
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Nĩrĩ ngakinya nyonekane mbere ya Ngai.
Ni lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Listen to me.
Nisikize.
Your absence in prayer
Kutopatikana katika uombezi
is being absent in power.
ni kuwa haupo katika nguvu.
Your absence in prayer
Kukosekana kwako katika uombezi
is being absent in providence.
ni kuwa haupo katika mielekeo.
Your absence in privacy,
Katika kukosana kwako mahali pasili
it is not being in present in public.
ni kutokuwa katika uwazi.
Because whoever finds God in secret
Yeyote anayempata Mungu katika siri
comes out with power in public.
huja kwa nguvu katika uwazi.
That is why Jesus could confront Satan.
Hivyo ndivyo sababu Yesu akamwendea shetani.
Because in prayer, you are impacted by weapons that defeat the oppressor.
Katika maombi unatiwa na silaha ambazo hushinda anayekufinyilia.
You will never defeat an oppressor
Hautamshinda anayekufinyilia
by living unprayerful life.
kuishi na kwa kuishi maisha ambayo si ya uombezi.
A praying person is a powerful man.
Mtu muombezi ni mtu aliye na nguvu.
The desire for God is a desire for spiritual ammunition.
Matamanio ya Mungu ni matamanio ya shindano ya silaha, ya kupata silaha za kiroho.
Silaha, kupata silaha za kiroho.
Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot speak to situations
Hawezi nenea hali
when you cannot speak to God.
wakati hawezi nenea na Mungu.
And that is why the Bible says that faith
Na ndiposa Biblia inasema hiyo imani
will command mountains and they shall be brought down.
itaamrisha milima na itawekwa chini.
You cannot speak to a mountain if you never spoke to the creator of that mountain.
Hawezi nenea mlima kama hujamnenea aliyeuumba.
He is the only one who can enable your hands to shake the foundations of a mountain he created by himself.
Ni yeye tu anayewezesha mikono yako ya kutingisha misingi ya milima aliyoujenga.
And that is brought by a desperate desire.
Na hiyo huletwa na matamanio.
You want to shake that mountain that is standing before your marriage.
Unataka kutingisha mlima uliosimama mbele ya ndoa yako,
You have to know how to speak to God first, the author of marriages.
lazima ujue jinsi ya kunenea Mungu, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
You want to speak to that mountain that stands before your business.
Unataka kunenea mlima uliosimama mbele ya biashara yako,
You try a lot, but you never prosper.
wajaribu mengi lakini hauenei.
You make profits, but you don't see how they make with your life.
Unafanya faida lakini haujui, huoni kile ambacho unachofanya nacho.
You have to learn first how to speak to the prosper of men.
Lazima ujue kwanza jinsi ya kunena na anayenawilisha wanadamu.
If you cannot speak to the man who prospers men,
Kama huwezi nena na yule ambaye ananawilisha wanadamu,
you cannot understand in public what it meant in private.
hauwezi elewa kinachofanyika uwazi kabla juu haukujua katika siri.
Bishop, all my people that we went around with,
Askofu, watu ambao si hutembea nao
they are all living in their houses.
wanaishi katika nyumba zao.
What about me?
Na mimi je,
Have you spoken to God, who says in the book of Psalms that I have subdivided your land in places of greatness?
umenena na Mungu aliyesema katika kitabu cha Zaburi, nimeigawanya shamba lako katika hali ya ukuu?
And remember, we read it when we were crossing to this year.
Na ujue tuliisoma wakati tulikuwa katika mkesha wa kutangulia mwaka huu.
Have you spoken to that God?
Umemnenea huyo Mungu.
When Job wanted to get out of pain,
Wakati Ayubu alitamani kuondokea uchungu,
He stopped speaking to men because when he was speaking to men, he was complaining.
Aliacha kunenea wanadamu kwa sababu alipokuwa ananenea wanadamu alikuwa analalamika.
But when he started to speak to God,
Lakini alipoanza kunena kwa Mungu,
it became a desperate desire.
ikafanyika hali ya kutamanika.
Stop speaking to men. That is complaining.
Acha kunenea watu ambao kazi yao ni kulalamika.
Speak to God.
Mnenee Mungu.
Anytime you speak to God, anytime you open your mouth and say, God,
Kila wakati unafungua kinywa chako na kusema, Mungu,
when will I be seen before you?
lini nitakapoonekana mbele zako?
It is no longer a speech.
Sio maongezo tu,
It becomes a prayer in desire.
inafanyika ombi katika kutamani.
Rĩrĩa ũgatumũra kanua gaku ũgwete Ngai,
Wakati utafungua kinywa chako utamke Mungu, ni mpaka lini?
nĩ nginya rĩ ũcenjanagia mĩario ĩgatuĩka ihoya rĩ na mwĩrirĩrio?
Unabadilisha maneno inakuwa ni ombi lililo na matamanio.
Learn to speak to God.
Nena kumnenea Mungu katika huo uchungu.
In that pain, begin your speech with God.
Anza maongezo yako na Mungu.
Until when?
Mpaka lini?
To those who are taking medicines in this church,
Wale ambao hunywa dawa katika kanisa hili,
go and hold that medicine.
nenda na unyakue hizo dawa mikononi mwako.
Begin your speech with God.
Anza kunena na Mungu. Amen.
Until when? That is what David is saying, verse 2.
Hivyo ndivyo Daudi anasema katika mstari wa pili.
God, until when will I be seen before you?
Mungu, ni mpaka lini nitaonekana mbele zako?
Things of faith are spoken.
Mambo ya kusema imeongelelewa.
And when we are speaking faith,
Wakati tunaongea tunanena imani, tunanena kubadilishwa.
we speak transformation. You cannot be transformed with a quiet mouth,
Hauwezi ukabadilishwa na kinywa ambacho hakineni, na roho iliyofungwa, na imani iliyoibiwa.
with a closed spirit, and a stolen faith. You will never command anything.
Hautaamlisha chochote.
Satan is clever.
Shetani ni mwelevu,
He knows the paths that you normally wish to take.
ajua njia ambazo wewe hutamani kuzipitia.
The Bible says and speaks about the sons of Sceva.
Biblia inaongea juu ya wana wa Skefa.
They tried to speak to Satan.
Walijaribu kuongea na shetani.
Satan spoken back to them.
Shetani akawaonenea wao.
Satan said, I know God.
Shetani akawaambia, mimi namjua Mungu, hata Elijah namjua, wewe ni nani?
I know Elijah. Who are you? With a closed faith,
Na imani iliyofungwa na tamanio lililoimbiwa,
with a stolen desire, the Sceva son could not answer the devil.
wana hawangeweza kumjibu shetani.
The Bible says they were destroyed.
Biblia inasema wakaharibiwa.
And prayerful believer
Mwamini ambaye sio mwombezi
is a Christian who does not know his spiritual or her spiritual rights.
ni mtu ama Mkristo ambaye hajui sheria zake za kiroho.
And through prayer,
Na kupitia maombi
Jesus knew his rights.
Yesu alijua ukweli wake,
And that is why he conquered over Satan
na ndiposa akamshinda shetani
by just saying it is written.
kwa kusema tu imeandikwa.
Because of living and prayerful life,
Kwa sababu ya kuishi maisha ya kutoomba,
there are people who do not know that it is written.
kuna watu ambao hawajui imeandikwa.
Unapatana na watu wanataka kukuaibisha, unawaambia imeandikwa. Unasikia ugonjwa unataka kuinuka tena, Mr. Njoroge, kwa mwili. Unakumbusha ugonjwa ya kwamba Yesu alisema maafa hayatainuka tena kwa mara ya pili. Unakutana na watu ambao wanataka kukuharibu, unawaambia the Bible says that destruction and the famine and calamity shall not strike for the second time. If you don't know that it is written,
Kama hujui imeandikwa,
it will be hard for you to convince a situation to run away.
itakuwa ngumu sana wewe kuiambia shida ikuondokee.
And how is this attained?
Na hivi inapatikanaje?
Knowing the power in privacy
Kujua nguvu zilizo sirini
so that you can exercise it in public.
ili uifanyishe kazi katika uwazi.
There are people who you'll never put to shame.
Kuna watu hautawahi waaibisha
There are people who will never become tails.
ama wafanyike mikia.
Because they know that it is written,
kwa sababu wanajua imeandikwa,
the heritage of my sons and daughters, it is to be the head and not the tail.
urithi wa wana wangu ni kuwa kichwa wala sio mkia.
There are people who normally do small things,
Kuna watu wanafanya mambo madogo, lakini wanaufanya kwa utaratibu, kwa sababu wanajua imeandikwa,
but they do it in perfection because they know that it is written, I shall not be a head, but I shall not be a tail, but the head.
sitakuwa mkia, bali nitakuwa kichwa.
Unakuta watu hawafanyi mambo makubwa, wanafanya mambo madogo, lakini kwa hayo mambo madogo wanaongoza kwa sababu wanajua na wamehimizika. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Unakuta mtu anauna, mama anauza kakibanda, lakini watu wanapenda kwake. Wanasemanga yeye ndiye ukatakata mboga kidogo, wanasema yeye ndiye anakuwa na nyanya safi. Ni kwa sababu katika mawazo yako unajua imeandikwa, chochote ninachofanya nitakuwa kichwa, sio mkia. Mungu tu anakupea idea. Wewe ukitoka Marikiti, Mungu anakupeanga idea. Unachukua katawel na tumaji, kwanza unapanguza nyanya zako. Sio nyanya safi, imeandikwa. Praise the name of the Lord. Imeandikwa. And that is how Jesus defeated Satan,
Hivyo ndivyo Yesu alivyomshinda shetani,
by declaring that it is written.
kwa kutangaza imeandikwa.
Praise the name of the Lord. Haunanga nguo mingi, but the one that you touch and wear,
Lakini ile unayoguza na kuvaa, kila mtu yuwauliza ulinunua wapi?
everyone asks you, where did you buy this one? Not because,
Sio kwa sababu
but in secrecy,
lakini katika siri
you have won a particular battle.
umeshinda vita fulani.
Na nĩ kũrĩ andũ gũkũ thutha ũyũ megũcoka meke maũndũ manene mũno,
Na kuna watu hapa hivi karibuni watayafanya makuu, kwa sababu kuna vita wameshinda katika siri.
tondũ nĩ kũrĩ mbara mahotanĩire hitho-inĩ. Kũrĩ andũ gũkũ ũrona maikarĩte ũguo,
Kuna watu unaona tu wamekaa tu kama wameboeka,
ũgeciria no andũ o ũguo
unafikiria ni watu hivi hivi,
metereire mbara itumũke,
wanagoja vita ilipuke mahali,
metereire Goliathũ acomoke.
wanagoja Goliati atokee.
Na andũ acio ti andũ o ũguo,
Na hao watu sio watu hivi hivi, ni watu wameua simba katika kichaka.
nĩ andũ moragĩire mĩrũthi gĩthaka. Angĩkorwo he mũrũthi ũragĩire gĩthaka,
Kama kuna simba umeulia katika kichaka,
rĩu umĩra na ũhotane mũingĩ-inĩ.
sasa tokea na ushinde katika watu wengi ama wazi.
Kuna watu mnaangalia hivi mnaona kana kwamba hakuna kitu wamefanya, ni kunyamaza, wamenyamaza. Kuna watu already wameua simba nyikani na tayari wako na kondoo ya baba zao. They have killed lions in the wilderness.
Wameua simba katika jangwa
Out of the desperate desire,
kutokana na matamanio,
they are about to become important people.
wanafanyika watu wa muhimu.
Verse 3,
Mstari wake wa 3,
the Bible says, my tears have been my food
Biblia inasema, machozi yangu yamekuwa chakula changu
day and night, while people say to me all day long,
mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa,
where is your God?
Mungu wako yu wapi?
That is the point that carried David into the desperate desire of God.
Hiyo ndiyo iliyombeba Daudi ikampeleka katika hali ya kutamani katika Mungu.
It is a place of shame.
Ni mahali pa aibu.
He was troubled.
Alikuwa anateseka, alikuwa katika uchungu, alikuwa katika hali ya ukosefu kama wengine wetu hapa,
He was in pain. He was in lack. Just like some of you here. Until people questioned him about the presence of his God in his life.
mpaka watu wanaulizana juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yake.
The Bible says, as David said, I cried until tears became my food.
Biblia imesema, Daudi akasema, nililia mpaka machozi yakafanyika chakula changu.
There are people in this house,
Kuna watu katika nyumba hii
Who are eating tears day and night.
Wanaokula machozi usiku na mchana.
And now the public has started asking them,
Na sasa watu wameanza kuwauliza, katika haya magonjwa, katika hii madeni, nyumba imefungwa,
in this sickness, in these debts, the house is closed. The children are chased away from the school.
watoto wamefukuzwa kutoka shule, hauna kitu ya kula.
You don't have something to eat. Our friend, where is your God?
Rafiki yetu, Mungu wako yu wapi?
It is my prayer.
Ni ombi langu,
Anyone who has questioned the presence of God in your life, very soon, very soon, very soon, they are going to see God in your life.
yeyote ambaye ameuliza uwepo wa Mungu maishani mwako, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni watamuona Mungu maishani mwako.
Out of your desperate desire,
Kutokana na matamanio yako
they are going to see God.
watamuona Mungu. Amen.
Ukobete,
Umekopa,
wina gĩconoko,
kuna aibu.
rĩu andũ nĩ manjĩtie gũkũria,
Sasa watu wameanza kukuuliza,
kaĩ Ngai ũyũ wanyu wa kũiguanĩra tha eko?
kwani huyu Mungu wenu wa huruma yu wapi?
That desperate desire
Hiyo matamanio
about God,
juu ya Mungu,
he will locate that desire.
atapata hiyo tamanio.
It is about to change. Tell your neighbor, it is about to change.
Iko karibu kubadilika.
From where is your God
Kutokana Mungu wako yu wapi?
to we can see what your God has done.
Tumeona vile Mungu amefanya. Amen.
What will they say when your kid will be graduating on December?
Watasema nini wakati watoto wako watakuwa na shahada Watasema, huu ni mkono wa Bwana.
They will say, this is the hand of God. What will they say in your housewarming party?
Watasema nini wakati wa kwa nyumba yako?
They will say, surely this is the hand of God.
Watasema, kwa uhakika huu ni mkono wa Bwana.
This morning I'm saying, it is about to change.
Asubuhi ya leo nasema iko karibu kubadilika.
From where is your God?
Kutokana Mungu wako yu wapi?
So we can see what he has done.
Na kusema tumeona kile Mungu amefanya.
Ngai aroreka gũcenjie.
Mungu alete mabadiliko.
Ndoiga Ngai aroreka gũcenjie.
Mungu alete mabadiliko.
Na gũgũcenjia na ihenya mũno.
Na kutabadilika haraka sana.
Arĩa manoria Ngai waku ekũ?
Waliouliza Mungu wako yu wapi?
Arĩa marakuonaga ũkĩrĩa maithori ta irio.
Waliona ukikula machozi kama chakula, nimesema hawatauliza Mungu wako yu wapi, bali watasema ona vile Mungu wake ametenda.
Ndoiga atĩrĩrĩ, rĩu matikũria Ngai waku atũire kũ. Mekwanjia kuga atĩrĩrĩ, onei ũrĩa Ngai wake ekĩte. Verse 4.
Mstari wa 4.
This is a desperate desire.
Hii ni tamanio la kweli.
David continues to say,
Daudi aliendelea kusema,
these things I remember as I pour out my soul.
nayakumbuka mambo haya kwa uchungu moyoni mwangu.
How I used to go to the house of God under the protection of the mighty one with shouts of joy and praise among the festive throng.
Jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza hadi katika nyumba ya Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano sikukuu.
Listen, David began remembering
Daudi alianza kukumbuka
that there is a day
ya kwamba kuna siku
he poured out his soul
alimwaga moyo wake
in the house of God.
katika nyumba ya Bwana.
Let me tell you, and I repeat this
Wacha niseme hii na nirudie bila msamaha wote.
without an apology. There is God in his house.
Kuna Mungu katika nyumba yake. Aha.
There is God in his house.
Kuna Mungu katika nyumba yake.
If you cannot see God in his house,
Kama huwezi muona Mungu katika nyumba yake, mimi nimemuona.
I have seen him. Change your ways.
Badilisha njia zako.
Arĩa magire Ngai nyũmba-inĩ yake
Waliomkosa Mungu katika nyumba yake wabadilishe mienendo yao.
nĩ macenjie mĩthiĩre yao. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiga gũtwĩra gũtirĩ Ngai nyũmba-inĩ yake. Ekuo.
Usituambie hakuna Mungu nyumbani kwake.
Agĩria mĩthiĩre yaku nĩ ũkuona Ngai nyũmba-inĩ yake.
Tengeneza mienendo yako, utamuona Mungu katika nyumba yake.
No tiga kũnjĩra nyume nyũmba-inĩ ya Ngai nyume nja,
Acha kuniambia nitoke katika nyumba ya Bwana niende nje
Njagĩrie mĩtugo na kũu nja atĩ nĩnguona Ngai.
nitengeneze mienendo na huko nitamuona Mungu.
Ona gũkũ agĩrĩria mĩtugo ekuo.
Hata hapa tengeneza mienendo yupo.
If you failed to see God in his house,
Kama ulikosa kumuona Mungu katika nyumba yake, Mungu hakuwa shida, bali wewe ndio ulikuwa shida.
God was not the problem. It is you. Don't call me to fail if you fail.
Usiniite katika kuanguka kama ulianguka.
I know how to do like David.
Ninajua jinsi ya kufanya kama Daudi.
The Bible says he poured his soul
Biblia inasema alimwaga moyo wake
out for God in his house.
katika Mungu ndani ya nyumba yake.
He tabled his praises before his maker.
Aliwekelea sifa katika meza juu ya muumbaji wake.
You cannot see God in his house
Hauwezi kumuona Mungu katika nyumba yake
until you enter into desperate desire of seeing that God.
mpaka uingie katika hali ya kutamani kumuona huyo Mungu.
You will see God.
Utamuona.
When Hannah could not conceive on bed,
Wakati Hana hangepokea katika kitanda,
he found God in the temple.
akampata Mungu katika hekalu.
When God could not speak outside,
Kama wakati Mungu hangenena nje,
Samuel heard his voice in his house.
Samueli akamsikia sauti yake katika nyumba.
There is a voice of God in the house.
Kuna sauti ya Mungu katika nyumba yake.
You can see God in his house, but until
Unaweza muona Mungu katika nyumba yake, lakini mpaka
you pour out your soul in desire,
umwage roho yako katika kutamani,
you lay down all your pride and ego.
uweke chini malingo na kiburi chako.
The proud cannot see God.
Walio na maringo hawawezi wakamuona Mungu.
Kiburi.
Kiburi,
The proud cannot see God.
kiburi hawawezi kumuona Mungu, na sio tu kumuona, hata kumuhisi.
And not only seeing him, even feeling him. Some people have refused to feel and see God.
Wengi wamekataa kumuhisi wala kumuona Mungu.
That time they raised their ego and pride.
Wakati huo waliinua kiburi.
Mimi siwezi keti chini nihubiriwe huko. I should be the one preaching.
Inafaa niwe mimi ndo nahubiri.
You fail to see God
Kakosa kumuona Mungu
until you humble yourself before the maker of men.
mpaka unyenyekee mbele ya muumbaji wa wanadamu.
He will never make you.
Hata hawahi kufanya.
With our level of English,
Katika kiwango cha lugha ya Kiingereza
with our level of exposure, with our level of knowing things,
ama hali ya muonekano, katika kiwango cha kujua mambo,
God humbled us before he brought us here.
Mungu alitunyenyekesha kabla tufike hapa.
We served in the village.
Tulitumika katika vijijini.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I never knew that God was humbling me to make me.
Sikuwa najua Mungu ananinyenyekesha anitengeneze.
Because until David broke,
Mpaka Daudi akavunjika,
until he went direct to the secrecy broken,
mpaka akaenda katika mahali pasili akiwa amevunjika, mpaka akavunjika juu ya Mungu.
until he broken for God, he could not see God.
Hangemuona Mungu, na Mungu hakuwa anaonekana katika maisha yake.
And God was not seen in his life. And that is why people were asking him, where
Na ndiposa watu walikuwa wanaulizana, Mungu wako yu wapi?
is your God? And when people will ask you, where is your God?
Wakati watu watakuuliza Mungu wako yu wapi,
Now, you have to break down.
sasa lazima uanze kuvunjika.
Because when you break down for God,
Ukivunjika juu ya Mungu, huko kuvunjika
that brokenness will reveal the desire of God in your life.
itayeyusha ama italeta matamanio ya Mungu maishani mwako,
And people will no longer question you about the presence of God in your life.
na watu hawatawahi uliza uwepo wa Mungu maishani mwako, kwa sababu
Because the desire is bringing God out of your life automatically, and he can be seen.
matamanio inamleta Mungu tu ghafla na anaonekana maishani mwako mpaka uvunjike.
Until you break. Some things calls for humility.
Mambo mengi huitishwa kwa kunyenyekea ama ugharimika kunyenyekea.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If there is something that I normally try a lot,
Kama kuna kitu huwa najaribu sana
and I ask God for that grace,
na namuuliza Mungu kwa hiyo neema, ni neema ya kunyenyekea.
is grace of humility. Humility.
Kunyenyekea.
Even in prayer, I don't go before the Lord as a proud man.
Hata katika uombezi, siendi mbele za Mungu kama mwanadamu aliyejaa kiburi.
I normally break in humility.
Huwa navunjika katika kunyenyekea.
When it comes to lifestyle,
Katika hali ya maisha
I normally humble myself.
huwa nanyenyekea sana.
Yesterday,
Jana
the whole of ODM party was in Mombasa. Chama.
chama cha ODM walikuwa Mombasa
And things happened
na mambo yakafanyika.
in the absence of their party leader.
Kama kiongozi wao hayupo,
Things will never stop
mambo haitawahi acha
just because you have gone.
kwa sababu umeenda.
Life moves on.
Maisha husonga mbele.
But what about the humility that you won
Lakini kunyenyekea ulikojivalisha wakati ulikuwa uhai,
when you were alive? Because it is that humility that pushes you to change lives.
ni kunyenyekea huko kuna kufanya ubadilishe maisha.
Why should I eat in a mega hotel
Kwa nini nile katika hoteli kubwa
while that bill can pay school fees for a needy kid in school?
wakati hiyo pesa inaweza lipia mtoto fulani shule?
Na ujue kwanza hoteli hizi, hoteli kubwa, chakula inakuwa kidogo. Nani ashaifanya hiyo hesabu? Mshawaifanya hiyo hesabu? Mimi kama nataka kukula nini, nikule nione chakula hapa nishibe nibakishe. Lakini si nikule pesa iishe nistuke. Hamjawahi jua chakula ya hoteli kubwa ni expensive na ni kidogo. Ukiitisha samaki unaletewa kapisi ka samaki na dania mbili hapo mbichi na sio fresh. Lakini ukiingia kibanda, yule mama alilala kama ameosha sufuria, chakula imefanya nini? Idai hao mugani ndi mukigu. Si mnasemaga mimi ni mjinga? Nani ashawahi sema sikia hapa nikisema naumwa na tumbo? Niambie nani ashawahi? Kwa sababu nikiingia pale, kwanza mimi sitakai bucheri yenye haina moshi. Hata tukienda road show, naangalia kale kabucheri kanatoa moshi. Na kako na tuinzi inzi, tuinzi inzi. Usiwahi kula bucheri wa kifadhi ambayo nyama haiguzwi na inzi. Uliza huyu si anakuaga soko ya nyama. Si umuulize. Usiwahi kula nyama ambayo haiguzwi na inzi. Sio fresh, imepakwa chemicals ambazo hata inzi haiwezi karibia. Yes. Yeah. Ile kabucheri unaona inzi zinapita vu vu vu. Kwanza ukiona bucheri yote nyama imehangiwa na hiyo bucheri imewekwa kwa kitu kingine kanakaaga ka karatasi lakini kanashika tuinzi. Hiyo ni iko sawa. Lazima tena ukitaka kukula nyama mzuri uone mwenye hiyo bucheri ako na mkia ya ng'ombe na anaonga hiyo. Hiyo ni fresh. Sasa kwa nini niketi chini hoteli ati ndio nione wabunge, ndio nionage magavana tunakula hoteli moja, alafu ninalipa bill mama Irongo ya 22,000. Na 22,000 mtoto wa day school hapa tunamlipianga 6,000 per term. Kwa hivyo hizo ni term tatu na ninabaki na 2,000. Si nilipie mtoto school fees ya day mwaka, hiyo 2,000 ya juu imebaki, niingie kibanda nikule 500 peke yangu, na hiyo 500 kuna soda na maji baridi. Na maji baridi na soda zimeendewa nje. Na matunda. Kwanza matunda ya kibanda inakuwa mzuri, wanakuaga na hygiene. Wanakatakata kwa kasahani, alafu sijui siku hizi vile wanafunika na kakaratasi na wanadunga toothpick. Hiyo toothpick ni kijiko. Humility.
Kunyenyekea,
Praise the name of the Lord. Humility.
unyenyekevu.
Hey Bishop, kwa nini usipeane kazi? Mnaenda road show na watu wako na hata wewe uko hapo juu na unalipwa. Si ni sawa? Si ni sawa? Mimi ni yule mtu anajua kama siko mambo yangu itaharibika. Ni ndi mundu witikitie kwirutira wira wakwa ndiho undu ucio nduguthuka.
Mimi ni mtu yule ambaye anaamini kazi yangu nikifanywa kama nipo haitaharibika.
But sometimes it shows humility.
Lakini kwa wingi mara mingi huonyesha kunyenyekea.
Hebu imagine nyinyi ni mimi bishop wenyu nawahubiria, lakini hamunioni, mnanionanga sana. Hata hakuna mahali tunapitana. Si hata mtashindwa na kuaga wapi? Hata hatupitani mahali, yani hakuna mahali tunapitana. Mnanionanga tu Sunday nimechomokea na sichomoki saa hii, nachomokanga wakati wangu wa kuhubiri.
Na tena nikihubiri narudia kajia kengine. Yaani wewe unanionaga tu pale. You will question your relationship between you and the shepherd.
Utajiuliza uhusiano wako kati yako na mchungaji.
Hakuna mchungaji hulisha mbuzi akiwa mbali. Lazima either awe mbele ama nyuma yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
My availability in your life,
Uwepo wangu katika maisha yenu inamaanisha sana.
it means a lot. Bwana Yesu atukuzwe. It means a lot. Juzi tulienda Nairutia. Tukasimama, kukaanza kunyesha. Kwa hivyo sini tugoje kamvua kaishaisha ndio tuanze kuimba kwa kilori juu. Nikaona kamoshi. Karibu niongee na ndimi. Kwenda hapo alikuwa amewekelea turwariungu, tumegeo, kamutura, kasupu kalikuwa kamechemka. Nikamwambia tathinagia karwariungu gaka. Nikamuuliza rwi ruothe rwa ng'ombe ni mbia cigana ikiwa yote? Wale wanajua mambo ya butchery. Akaniambia rwi ruothe ni 200.
Hii yote ni 200.
Nikamwambia rehega kima. Unajua huyo mtu wa butchery aliniulizaje? Bishop Korea ta. Imwe we tinagia rwariũngũ we tigana ũhoro ũcio we.
We katakata nyama, acha mambo mengi.
Yakwanjia kũmakia we. Ona ingĩkĩrigwo kaĩ kĩrĩte kĩ aranjũria kaĩ ndĩaga ta hau. Nĩ wandũ tinie rũnyamũ we. Eni. Nene akakuja, Hiram akakuja, akina Jared, tukawekewa supu na ugali. Irio cia 300 rĩ, twakĩrĩire ithuothe. Rwariũngũ akĩrĩ 200. Ngima nĩ 30 ta kĩrehe igĩrĩ icio nĩ 60. That is 260. Thubu tũkĩnyua inya na thubu nĩ ciringi 10. Ĩni. 300 andũ atandatũ. Na chakula ikiingia tumbo haionekani tena. Na vile rwariongo ya bucheri kubwa ingefanya, ndio rwariongo ya bucheri kidogo tafanya. Wacheni kujisumbua na hii maisha, mtakufa na pressure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yule anaenda Mombasa na ndege, wacha aende. Wewe ingia SGR, mtakutana Mombasa. Wewe SGR haitakupeleka Wajir. Si itakupeleka Mombasa. Ama kuna mtu ashawahi ingia Mugithi ikampeleka Nakuru na alikuwa anataka kwenda Mombasa. Si inakupeleka tu Mombasa. Difference ni masaa. Lakini yeye utakuta hata ameboeka juu amekaa mbele kukushinda. Praise the name of the Lord. Humility of life.
Unyenyekevu kimaisha.
Wacha wanunue nguo mpya, wewe piga yako pasi. As long as pasi iko. Bwana Yesu atukuzwe. As long as pasi iko, hata mimi ni pasi. Mimi nilijipigia jana kwanza. Tulifika kama tumechoka kutoka Nyeri. Tukapiga pasi jana. Na maji. Unaweka maji, unawacha ikauke, unapitisha pa. Na niye uraha baadhi wega. Nilifunzwa na baba yangu. Nilifunzwa na baba yangu. Na sio kusema ati kwa sababu ni mimi nimejipigia mama hajafanya vizuri. Si yeye afanye kazi nyingine na mimi nipige. Kwani ninafanya nini? Napiga tu. Yes. Wakibathi mimi sipigi yangu pasi. Napenda. Ni ngabanga wĩra na ngerutĩra tũthogithi ngaiga hau. Atĩ rũcinĩ ona ngiuga ndarokĩra niĩ gĩthomo no nginya ndĩũkĩra nĩ arĩngora gũkũ tondũ wĩra wa Ngai ndũbatiĩ kũrũgama atĩ ngomagie nda hau njetereire nguo ihũrwo kĩ. Yeah, no, I do it. Pole pole ndĩ na thayũ na ndĩ mũkenu. Na ti atĩ nĩ kerũ, no muone nĩ gabutuku kũndũ kũmwe. Ti atĩ nĩ kerũ mũgakĩngiragĩrĩria nĩ gabutũkaga Njoroge rĩmwe. Na no kega, ithe ndirĩ sawa. No ngandĩnjaga mwaki. Mambo mengine, you know there are things we can do in life and attract Jesus easily.
Kuna mambo ambayo unaweza fanya katika maishani mwako na umvutie Yesu kirahisi.
Because what we need,
Kile tunachohitaji,
we don't care the way to attract him into our lives
hatujali jinsi ya kumvutia katika maisha yetu, mara tu yeye huja.
as long as he comes. Angĩkorwo Jesu ekũgucĩrĩrio nĩ ithuĩ kwĩnyihia, nĩ twĩnyihie biũ.
Kama Yesu atavutiwa kwa kunyenyekea kwetu, acha tunyenyekee.
Angĩkorwo ekũgucĩrĩrio nĩ ithuĩ gũtĩĩa andũ arĩa mombĩtwo nĩ Ngai na kũmateithia,
Kama atakuja kwa sababu ya kuwasaidia wale walioumbwa na Mungu, wacha tuwasaidie.
nĩ tũmateithiei.
I am normally happy when I hear people say, Mudu ni ali Ngai.
Huwa nafurahia sana wakati nasikia watu wakisema huyu mtu ana Mungu.
When you are born again,
Wakati umeokoka,
make it a routine to know
ifanye kama tabia yako kujua
if people can see God in you.
kama watu wanaweza ona Mungu ndani yako.
When we were in Nyeri on Friday,
Wakati tulikuwa Nyeri siku ya Ijumaa, kuna mwanamke tuliyesaidia
there is a woman we helped and bought for her a cow.
na tukamnunulia ng'ombe.
But I had someone, and from my judgment,
Nisikia mtu katika kuhukumu kwangu walikuwa wamelewa.
they were drunk. And they said, Magaikadeno, magaikadeno no ya Ngai.
Wakasema kwa uhakika huyu mtu ni wa Mungu.
Yeah, because the Bible says that we will win with our testimonies.
Kwa sababu Biblia inasema tutawashinda kupitia ushuhuda.
Do things until people see God in you.
Fanya mambo mpaka watu wamuone Mungu ndani yako.
You know, sometimes when I go to Facebook or TikTok,
Mara mingi ninapoingia Facebook ama TikTok,
and I saw another person, I don't know if there is a page, there is a page. I saw someone had put our compassion video.
nikaona mtu ameweka video kidogo ya hali yetu ya huruma na wakaandika.
And they wrote, Ama Kiengei ndiye Yesu alirudi na hatujui. You know, when I see that kind of a comment,
Wakati ninaona hiyo majibu inanifanya nafurahia.
it makes me happy that people cannot see evil in me.
Watu hawawezi ona uovu ndani yangu, bali wamuona Yesu, wamuona Mungu ndani yangu.
They see Jesus. They see God in me. Let us continue doing things until God is seen in us, until Jesus is reflected in us.
Wacha tuendelee kufanya mambo mpaka Mungu aonekane ndani yetu, mpaka Yesu ameonekana ndani yetu.
Continue doing good things
Endelea kuyafanya mazuri
until God can be seen in you.
mpaka Mungu aonekane ndani yako.
Don't just sit and say about this God
Usiketi tu na useme juu ya huyu Mungu
and he's not seen in you.
na haonekani ndani yako.
Do things until people see God in you.
Mfanya mambo mpaka watu waone Mungu ndani yako.
Yaani unasaidia mtu mpaka anakuambia we ni Ngai wakwarĩria ũndeithie. Praise the name of the Lord. There is nothing good like being associated with God.
Hakuna kitu kizuri kama kuunganishwa na Mungu.
When people sit down,
Wakati watu wanaketi, huwa wasema nini juu yako?
what do they say about your spiritual life?
Juu ya maisha yako ya kiroho?
Has the desperate desire driven you into Jesus?
Matamanio yako imekupeleka kwa Yesu.
Because when Jesus is seen on you,
Wakati Yesu ameonekana ndani yako,
he is being manifested in you.
anajionyesha ndani yako.
As I wind up,
Ninapomalizia
in the book of Psalms 142 verse 6.
katika kitabu cha Zaburi 142 mstari wa 6.
Psalm 142
Zaburi 142
verse 6.
mstari wake wa 6.
Tunagoja. Psalms 142 verse 6. The Bible says, listen to my cry,
Biblia inasema, usikilize kilio changu,
for I am in desperate need.
kwa maana nimedhihirika sana.
Rescue me from those who pursue me,
Uniponye kutokana kwa wanaonifuatia,
for they are too strong for me.
kwa maana wao ni hodari kuliko mimi.
Listen to my cry,
Ukisikilize kilio changu,
for I am in desperate need.
kwa maana nimedhirika sana.
Let me tell you, brethren,
Wacha nikwambie wabarikiwa,
there is no day we shall encounter God
hakuna siku utakayemuona Mungu
until we enter into a desperate mood.
mpaka tuingie katika hali ya kutamani.
The writer of the Psalm
Mwandishi akasema,
went and said, listen to my cry,
aliendelea na kuandika kusema, ukisikilize kilio changu, kwa sababu nimeathirika.
because I'm desperate. There is a move of God that is found in desperation.
Kuna mtembeo wa Mungu inayopatikana katika kutamani.
It will never be found in comfortism.
Na haitawahi patikana mahali pa utulivu.
It will never be found in our abundance.
Haitawahi patikana katika wingi wetu,
It will only be satisfied by desperation.
bali itaridhishwa na kutamani.
And the writer of the psalm went and bowed before God and asked God, Father, listen to my cry, for I am in a desperate need.
Na mwandishi wa Zaburi akaenda na kainama mbele za Mungu na akamuuliza Mungu, Baba, ukisikilize kilio changu, kwa maana nimeridhika sana.
This morning, God will address the desperate.
Asubuhi ya leo Mungu atapata matamanio
If you have prayed in desperation,
kama umeomba katika kutamani.
you are desperate to see transformation in your family,
Umeridhika kupata mabadilisho katika familia,
may God answer your prayer.
Mungu ajibu hayo maombi.
You are desperate to see yourself rising up, may God hear that prayer.
Kama umetamani kujiona ukiinuka, Mungu asikie hayo maombi.
Anyone in this house that is in desperate need, may God address the situation.
Yeyote katika nyumba hii ambaye ako na matamanio, huyo Mungu apatane na hiyo hali.
And finally, Psalms 34.
Na la mwisho, Zaburi 34.
Psalms 34,
Zaburi 34
verse 6
mstari wake wa 6
and 7.
na wa 7.
Psalms chapter 34, verse 6.
Zaburi 34 mstari wa 6.
The Bible says, this poor man called,
Biblia inasema, maskini huyu aliita,
and the Lord heard him.
Bwana akasikia,
He saved him out of his troubles.
akamuokoa na taabu zake zote.
This poor man,
Huyu maskini,
as I said here,
vile nilivyosema hapa,
God
Mungu
does not have a second-hand believer.
hana muamini wa pili.
Every believer can access his mercy.
Kila muamini anaweza pata rehema zake.
And that is why the Bible is saying, this poor man,
Na ndiposa Biblia inasema huyu
the poor man is in a state of what man had placed him in
maskini ni hali ya vile watu walikuwa wanamuona
until it entered into his head.
mpaka ikaingia kwa akili zake.
He went to pray to God as a poor man.
Alienda kumuomba Mungu kama mtu maskini,
But God did not answer him as a poor man.
lakini Mungu hakumjibu kama maskini, bali kama nyumba iliyo na nguvu.
God answered him as a powerhouse. I say God did not answer him as a poor man.
Ninasema Mungu hakumjibu kama maskini, bali alimjibu kama nyumba iliyo na nguvu.
God answered him as a powerhouse. Despite that he was poor, he had the secret of desperation need in God.
Kulingana hata kama alikuwa maskini, alikuwa na siri ya matamanio ya ndani ya Mungu.
We augaga niĩ ndĩ mũthĩnĩku,
Alikuwa anasema mimi ni maskini, lakini Mungu hajajibu maskini.
no Ngai ndanacokeria mũthĩni, acokeria hinya ũkwĩnyitithanĩtie na hinya wake.
Alijibu nguvu alikuwa zimeunganika na nguvu zake.
Any voice of desperation is a voice of transformation.
Kila sauti ya kutamani ni sauti ya kubadilishwa.
Verse 7.
Mstari wake wa 7,
The angel of the Lord
malaika wa Bwana
encamps around those who fear him,
huwazungukia wamchao na kuwaokoa.
and he delivers them. That is the secret.
Hiyo ni siri.
The angel of the Lord
Malaika wa Bwana
encamps around those who fear him,
huwazungukia wamchao na kuwaokoa.
and he delivers them. That is the secret.
Hiyo ndiyo siri.
Desperate desire for God.
Matamanio ya Mungu.
Number one, worship is the highest activity of the human spirit.
La kwanza, ibada ni kazi ya roho ya mwanadamu.
Number two, in desperation, stand clean under the blood of Jesus.
Ya pili, katika kutamani, simama na utakatifu chini ya damu ya Yesu.
Number three, always walk in repentance.
La tatu, kila mara tembea kwa kunyenyekea makutubu.
Number four, prayer authority
La nne, nguvu za maombi ama mamlaka ya maombi ifanyike pumzi yako
becomes your breath of birthing Transformation.
Ya kuzaa mabadiliko.
Anytime you pray, know that you take authority
Kila mara unapoomba, jua ya kuchukua mamlaka
that births transformation.
Inayozaa kubadilishwa.
And finally, God has no second-hand class children.
Na la mwisho, Mungu hana darasa la pili kwa waaminio.
Every believer can access his power.
Kila mwaminio anaweza pata nguvu zake.
Rise up on your feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Maombi yangu yafike kwako, wewe uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
Yafike kwako,
moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu
ni haja yangu,
nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye
nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange.
unifanye Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Put your hands and appreciate Jesus. Amen. Can you tell your neighbor, my desperate desire
My desperate desire before God
before God will birth transformation.
will birth transformation.
Na umwambie, watch me well.
Watch me well.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
It is our giving time as we close our first service. Amen. Amen.
Amen.
To our online church members,
Wanaotutazama katika mitandao yetu,
our giving and tithing and sacrifice numbers are displayed on your screens.
Namba za kutoa ziko katika runinga zenu.
And through your giving, this church is changing lives.
Na kupitia kupeana kwako ili kanisa labadilisha maisha.
Our M-Pesa number is 0719 80 82 17. And our registration human account name is Benson Kamau. We also have a pay bill number for the church, 625 625, account JCM 2023. As you give, remember that you are also a part of changing lives of people. Amen. Heavenly Father, we thank you this morning.
Baba wa mbinguni, twakushukuru asubuhi ya leo.
Thank you for the cry of an early riser.
Asante kwa kilio cha wanaoamka mapema.
I know the voice of prayer is the voice of authority.
Ninajua sauti ya uombezi ni sauti ya ushindi na mamlaka.
The voice of prayer is a voice that changes and turns things around.
Sauti ya maombi ndio huwa inabadilisha vitu.
Everybody under this sound
Yeyote aliye chini ya sauti hii
Has come into your place for prayer and outpouring their souls before you.
Amekuja kwa kuomba na kumwaga roho yake mbele zako.
And Father, the Bible has told us that it was a time of David to be broken.
Na Biblia imetuambia ilikuwa wakati wa Daudi kuvunjika.
And Father, as you break us in privacy,
Unapotuvunja katika siri,
you will reveal us with power to public.
utatufunua kwa nguvu katika uwazi.
That desired miracle, when we were fighting the lions in the wilderness,
Hiyo tamani la muujiza. Wakati tunapigana na simba katika jangwa,
will stamp authority when the day of battle comes.
tutasimama na ujasiri wakati wa ushindi utakapokuja.
Bless and remember these people
Kumbuka na ubariki watu hawa
as they give to you towards your ministry
wanapopeana juu ya huduma hii
in the physical church and also in the online church.
katika kanisa la kiasili na wale wanaotutazama katika mitandao.
Their giving has also become a power of transformation.
Kupeana kwao imefanyika nguvu ya kubadilisha.
Bless them and their families.
Wabariki pamoja na familia zao.
We are praying and committing our second service in your able hands.
Tunaomba na kuileta ibada ya pili mikononi mwako.
Let the angelic procession be found and be felt there.
Wacha uwepo wako utembee na uhisi.